Ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Haya, kama unaendelea kutazama Chomoza, basi saa hii nimkaribishe Dr. Elie tuweze kujifunza na tushiriki neno ambalo atatupa siku hii ya leo. Naamini wewe uko nyumbani umechukua daftari na kalamu yako kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuandika notes. Karibu sana Dr. Elie.
Asante Brother Jimmy.
Merry Christmas, Doctor.
Merry Christmas to you as well. Thank you.
Karibu.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki mara ya mwisho tuwepo, last week kulikuwa na shughuli maalum hapa tukuwepo, lakini mara ya mwisho tuliongelea matendo katika universe, matendo yanafanyaje kazi, na jambo ambalo ingalikuwa vyema tuweze kushikilia, ndugu mtazamaji, ni kwamba katika utendaji, katika matendo kuna Akashi principle inaitwa hivyo katika masuala ya kujifunza karma.
Yes.
Akashi principle ni neno Akashi ni Septuagint, ni neno la kale linalomaanisha kuna ulimwengu unaorekodi matendo yetu na baadaye kuturudishia kwa usawa wa matendo. Katika utendaji, ndugu mtazamaji, unapochagua katika utendaji, elewa hii hapa. Unapochagua katika utendaji, unachagua kwanza wewe, na baada ya kuchagua matendo uliyoyachagua, nyanja uliyochagua katika matendo ya nyanja hiyo inarekodiwa, matendo yako yanarekodiwa. Kwa hiyo universe, ulimwengu utaanza kukurudishia chaguo kwa mujibu wa kanuni ulizopitisha wewe mwenyewe. Mambo yote tunayoyafanya maishani yanarekodiwa kama amri kwa ulimwengu kutenda kwa niaba yetu. Ndipo hapo unapokuta mtu unaweza ukabariki mtu na anabarikiwa, unamlaani mtu na amelaaniwa.
Na
Yes, unaweza ukalaani mtu asilaaniwe. Inategemea kuna principles zipi zimekaa katika Akashi, katika ulimwengu wa kurekodi kumbukumbu za matendo za watu, matendo ya watu, ndo impact inakuwa determined. La sivyo uweze ukapata impact kamwe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni muhimu mno tunapoongelea masuala ya matendo tuelewe ya kwamba unapochagua kutenda, mara ya kwanza unachagua wewe matendo yako. Mara ya kwanza unachagua wewe. Mara ya pili matendo yako yatakuchagulia, na sio lazima yachague kwa uchanya, inategemea ulipanda je. Ndio tunaosema kanuni ya kupanda na kuvuna.
Na kuvuna
Unapochagua mwenendo, unapochagua maneno, unapochagua mitazamo, unapowachagua watu wa kukuzunguka, unapochagua shughuli au kazi za kufanya, elewa ya kwanza unachagua kwa mara ya kwanza tu, na baadaye shughuli hizo zitakuchagulia. Matendo yetu yanakuwa stored katika universe ili tupate mavuno. Lengo, kila unachokifanya ni mbegu, na katika chaguo ni nyeti, kwani unapochagua unapanda mbegu. Chochote ulichokichagua ni mbegu.
chochote.
Chochote ulichokichagua ni mbegu. Unapomchagua mtu wa kuishi naye katika ndoa, umechagua mbegu. Awe mwanaume mwanamke, ni mbegu. Unapochagua rafiki wa kuishi naye ni mbegu.
Eh?
Wote wanaokuzunguka ni wale ambao umewakaribisha, ni wale ambao umekubali kuwa nao. Wale wote ni mbegu. Mambo unaoyachagua ni mbegu. Katika utendaji wa mtu inabidi uchague matendo. Na ninaposema matendo, kuna mambo mengi yako ndani ya matendo.
Sawa.
Auxiliary verbs kama be, have and so on, yani kuwa, kuwa nazo, kumiliki, ni tofauti na action verbs, kitenzi cha matendo. Ukiangalia verbs nyingi katika lugha ni action verbs. Kuongea ni action, kuangalia ni action, kula ni action, kufikiria ni action. Mambo mengi ambayo katika detail ya maisha ya mwanadamu ni matendo. Hata ukifanya hivi umetenda, kama ulivyofanya sasa hivi.
Ni kitendo.
Ninavyofanya hivi natenda, ni matendo.
Of course.
Tunavyoongea hapa ni matendo. Brain ya mwanadamu ilivyo, masaa 24 ubongo wetu, masaa 24 kwa siku 7, siku zote ubongo haulali. Sawasawa na matendo tunayoyachagua katika ulimwengu huu. Ndio maana unapolala ndoto zinakuja, hakuna kupumzika. Manake mambo tunayoyachagua inabidi tuchague thoroughly. Tunapofundisha mahali hapa tuwe makini, maneno haya madogo madogo tujiambulie, yatatujenga na kutuimarisha tuishi vyema kwa siku za mbele, tuishi maisha yaliyojaa furaha, ili pasiwe na tofauti kubwa kati ya maisha yako ya sasa na milele. Kuna changamoto mbalimbali, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, katika masuala ya matendo.
Ndio.
Unavyokunywa unatenda, ile tulisahau. Unavyooga unatenda, unavyotembea unatenda. Yaani mambo yote, asilimia kubwa katika mambo ni kwa utendaji. Mwenyezi Mungu alivyotuumba alituandalia sekta maalum ya pakuishi, sio mbinguni bali hapa duniani. Dunia yenyewe inaongelewa kuwa chini. Ili ujijenge vyema katika karma, elewa siri kidogo, tutafungua kufuatisha yale ambayo tumeshaongelea na tulikuwa na Brother Sasali couple of weeks ago, ni kwamba matendo yetu ni mbegu. Ukishachagua cha kutenda, ulichokichagua kitakuchagulia. Ndo maana mkatili anajikatili, mlaghai anajilaghai, mwongo anajidanganya. I'm gonna give you an example. Nikikwambia uongo, Brother Jimmy, utachukulia ni kweli.
Yes.
Anayejua ni uongo ni nani? Ni mimi.
Wewe.
Mume wako, mke wako akiwa na cheat katika mahusiano, anaye cheat anaumia kisaikolojia zaidi ya wewe ambaye amekucheat. Kwani wewe usipojua hadi ujue unaweza ukaumia, lakini kuteseka ni mchakato. Unaweza ukaumia, lakini kuteseka ni mchakato.
Ni mchakato.
Inategemea umekomaa kiasi gani unapokosewa, alafu ukikumbuka kwamba nimekosewa, manake mwenye kosa sio mimi, mwenye kosa ni yule aliyechiti. Kuna watu mwenzake anachiti, anabeba mzigo ule kana kwamba yeye ndio amechiti. Aliyechiti ana maumivu. Ndugu zangu, watu wengi tuna ubabe. Utaona mtu anaonekana kama mbabe na kadhalika. Ubabe wa mtu ni kwa wengine na kwa wale ambao wanamzunguka. Mtu aweze kama mbabe kwake mwenyewe. Sote tumeumbwa na udhaifu mmoja, dhamiri. Kuna wakati mwanadamu anarudi peke yake, anaweza kawa chooni, bafuni, chumbani, amekaa, mawazo yake yanarudi, matendo yake yanatengeneza repercussion kwake yeye mwenyewe.
Anakaa peke yake.
Karma haiwezi kufeli.
Yes.
Akashi na rekodi mambo yote ulimwengu, na rekodi mambo yote, alafu kila mmoja mambo uliyoyachagua katika matendo, yale mambo yataanza kukuchagulia. Leo tunapata kazi, unaona shughuli, watu wanakwenda kusali, tunaomba Mungu atufungue, atupe uhuru na mambo kadhaa. Kwa nini watu wote wafunguke kivile? Kuna ndugu unayetutazama sasa hivi ni mwaka wa 10 tangia unalilia kufunguliwa kwa situation yako, hujafunguliwa. Ndugu, unafunguliwa kama ulifungwa, lakini kama ulijifungia, jifungue.
Du.
Kama kuna endapo kutakuwa na mwingine alikufungia, watesi wako, Walikufungia kwa nje, utahitaji msaada uje kufunguliwa. Lakini kama ulijifungia mwenyewe ndani, basi jifungue. Na walioko wengi, tulioko wengi katika dunia hii ni wale ambao tumejifunga kwa chaguo mbovu katika utendaji.
Kwa chaguo bovu.
Nakosea kuchagua taaluma. Unabahatika kupata mkao ulio nayo kiofisi, unabahatika kuwa kiongozi, unabahatika kuwa bosi. Badala ya kujiuzuru tu, ujiuzuru bila wasiwasi, upate amani. Wazungu wanaelewa hilo, lakini sisi ngangali, mimi kabisa ndio manager hapa, bahati hii siachi.
Tunang'ang'ania, mtaki kutoka.
Unavuruga kampuni, unavuruga jumuiya, unavuruga kwa sababu pale umekuja kwa bahati mbaya, ni kama pigo kwako, jambo ambalo chaguo halijahusika kikamilifu ni madhara. Na kama ulichagua matendo, matendo yanapoanza kukurudia, usilaumu wepesi, angalia mwenendo wako. Leo hii kuna magonjwa mbalimbali tuna develop, sitaki kutaja majina ili tusije tukawaakisia watu wengine ambao wanaumwa hasa kwa sababu ya disorder katika system yao ama organ zao, wasije wakafikiriwa kwamba na wao wako kwenye kundi hilo. Lakini kuna magonjwa yanayokuja kwa sababu ulikuwa mzinzi sana.
Eh?
Unapozeeka magonjwa yale lazima yakwepeke, kama sasa yanavyosema unquenchable.
Can you repeat again?
Kuna magonjwa yanayorudi yanakujia uzeeni kwa sababu ulikuwa mzinzi sana kwa ujana wako, ndiyo.
Seriously?
Na sitaki kutaja majina hapa, watu wengine wasije wakakisiwa kwamba wamelaaniwa sijui vipi, tusiwe judgmental.
Jesus.
Lakini kuna hali pia inayotokea baada ya maisha marefu, kwa sababu ulikuwa unaishi kwa utauwa, ulikuwa unaishi maisha katika utukufu na utakatifu, utakaso na mwenendo thabiti. Unapozeeka unazeeka na nguvu tosha. Nguvu yenyewe sio katika mwili tu, kwani unaweza ukawa na nguvu katika mwili kwa sababu ya vyakula ama kwa genes uliorithi kwa wazazi, lakini fikra yako ndio ina direct contact na ulimwengu unaoleta mazao ya matendo ya watu baada ya muda, na muda ukiwa mwafaka. Brother Jimmy,
Naam.
ni easy lakini watu ni simple, lakini watu wengi hatuko wepesi kushikilia. Tulisema ili ujikite vyema katika ulimwengu wa matendo inabidi uelewe hiyo tuliosisitiza leo ni kwamba unapochagua matendo, matendo yale yatakuchagulia baadaye.
Hiyo ni principle.
Ni principle, Akashi principle.
Sawa.
Matendo yatakuchagulia baadaye.
Yatakuchagulia baadaye.
Wewe ukishachagua mara moja tu, matendo yale yanabaki kama mbegu,
Bas. Kozi ana rekodi.
yanakuchagulia baadaye, sequence ya matokeo. Mambo mengi tunaovuna maishani hatuyataki, tunataka Mungu atutoe na mambo ni mambo ambayo sisi wenyewe tuliruhusu. Kwa mfano, mtu anayesema mabaya kuhusu yeye mwenyewe anapanda mabaya.
Yes.
Did you know kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wako tayari kabisa na kuangushwa na kuvuruga, kuharibu ipasavyo, ambao shetani anaweza kawafikia wepesi, ni wale ambao wanadhani wanyonge, wanaozani wao ni wanyonge.
Eh?
Mtu akizani ameonewa, akizani kwamba ameteswa, huyo mtu anakuwa tayari chombo hatari.
Eh?
Yeah. Inabidi
Akisi anaonewa, akisi hayuko sawa,
atendewi sawa.
nimependa hilo neno.
Atendewi sawa, anaonewa.
Yes. Yes.
Watu wengine, yule akilipuka ni vibaya mno, kwa sababu ni kukosea katika sekta ya chaguo kimatendo. Kwa hiyo mtu anakataa na decline responsibility, hataki kukubali kwamba mambo yanayonijia maishani kama sio fundisho ni mavuno. Kama sio fundisho ni mavuno, kama sio mapito ni fundisho, kama ni mapito ni fundisho, kama sio fundisho ni mavuno. Manake nilipanda wapi? Ndio responsibility, essence ya kuwa unawajibika ipasavyo.
Wajibika.
Ndugu mtazamaji, sote tumezaliwa tukiwa wadogo, we unajinyea, unajikojolea, baadaye unaanza kutekea na wewe mwenyewe.
Na tunakoelekea nguvu itaisha mwilini. Ukizeeka sana tutarudi kama initial hali tuliyokuwa nayo baada ya kuzaliwa. Dunia hii hapa tulipo, hatupo kustarehe, tupo kwa tarehe. Na kwa sababu tupo kwa tarehe, sisi tunapita, lakini matendo yetu hayapiti.
Hayapiti.
Matendo yanabaki katika archive and annals za universe. Kwa hiyo mtu ambaye ameacha matendo ametenda matendo thabiti hafi, kwani sisi sote ni kumbukumbu tu. Ukiweza kukumbukwa upo, labda watu hawakuoni. Ndugu, kama ulivyo hapa, watu wengi huwaoni, lakini unawakumbuka. Watu wengi waliokufa tunawakumbuka, lakini hatuwaoni. Tofauti iko wapi? Kwa wale ambao wameshaondoka katika mwili, wameshazikwa miili yao kabisa, lakini endapo wataendelea kukumbukwa, endapo wataendelea kuwa active, kama unaweka hotuba ya baba yetu Mwalimu Nyerere, bado yupo, hatumuoni tu kwa macho, hatumpapasi, lakini matendo yanatunza uwepo wa mtu.
It's true.
Sasa jiulize swali ndugu, matendo yako yatakuachia wapi? Tunasisitiza leo, tunaleta key ili tufunge ukurasa kwa leo. Tunakuletea key element nyingine kama ilivyokuwa last time, ni kwamba tunasisitiza katika uelewa na unyenyekevu. Mtu mwenye kupanda vyema katika matendo, ambaye hajutii hata mambo yatakuja ndivyo sivyo, kwani kuna changamoto, kuna wakati unapanda bila kujua.
Ni kweli.
Subconsciously umelala, umepanda mambo. Mambo yanaweza katokea maishani mwako yanakuwa negative, sio mambo ya kukudhuru. Kama ilivyoandikwa, Mungu hataruhusu majaribu ya kukuzidia. Mambo mengine yanakuja, lengo kuu ni kukujenga, kukuimarisha, ili uondoke katika zana ya kuona kwamba matokeo haya ni balaa kwangu. Unaanza kutafuta suluhu haraka mbali nje na wewe. Ujifunze kurudi ndani mwako, uelewe kwamba ulimwengu wako ni wa kwako. Mambo yote yanayotokea nje hayakuhusu, yanayotokea maisha ya wengine, maishani mwa wengine hayakuhusu, lakini yote yanayojiri maishani mwako, ndugu mtazamaji, yanakuhusu. Brother Jimmy, mambo yote yanayotutokea sisi yanatuhusu. Kwa hiyo inabidi tuwe unaweza kaona huyu mwanamke hafai, alielewa watoto vizuri, huyu mwanaume hafai, hahudumii watoto. Mambo yale yanawahusu. Tabia za watoto, baba na mama, tabia hizo zinawahusu. Nini wawili, sio mmoja tu. Nini wawili? Unaona watoto waridhishi kivile, mnahusika wazazi. Usisakizie mwingine, mke ndio hafai, mume ndio hafai, wote wawili ndio mmewazaa, wote wawili amfai, mna tatizo. Sasa mweke sawa, mambo yatanyooka moja kwa moja. Takupa mfano mmoja tu. Wazazi ambao wanabanana na watoto ambao sio watoto tena, wanateseka. Wakubanana naye ni mtoto kwa sababu hana nia, lakini mtoto akishakuwa mwana, ukibanana naye ana nia, atakutesa. Ukiwa na ugomvi na mtoto uliyemzaa, mtoto mdogo atakusumbua, utamsamehe, hata kukuzabua kofi, utaona tu ajui.
Ndio najui.
Lakini mtoto ambaye ameisha kuwa ana uwezo wa kuchagua. Mzazi, tengeneza detachment, punguza mbanano, kwani mzazi na mtoto mkiwa na ugomvi, anayeumia zaidi ni mzazi, sio mtoto.
Ni mzazi. It's true.
Mtoto akishakuwa mwana, umwachie distance, aendelee na maisha. Leo hii mtoto mwanamke anajifungua, familia nzima wanajazana pale wamhudumie. Atajifunzaje kuwa mama? Yeye mtoto wake atakapojifungua atamhudumia vipi? Yeye alihudumiwa. That's too bad. Kwa sababu watu hatujui maana ya responsibility. Kuna mwingine kabisa anakwenda hospitali, mnipasue, ajui kwamba nilivyokubali mimba itungwe, ilibidi nipate mtoto. Unafurahia ule mtoto, unaandaa hata viungo vyako, hormone zote, ili uwe tayari mtoto atatoka bila tatizo. Lakini inakuwa changamoto kwamba mimba hii sasa itakuwaje? Unahesabu siku kwa vidole, mwezi wa 9 unapofikia, yani labda ulikosea hesabu, unaharakisha, nipasueni tu mtoe mtoto. So maisha tunaokwenda nayo katika chaguo, tuna changamoto, kisa hatuelewi. Ndugu mtazamaji, hatuelewi. Ili uwe mwelewa, kumbuka daima kwamba unyenyekevu ni muhimu.
Mwenyezi Mungu alivyotuumba hajatuweka kule mbinguni tunakolalamika kila siku. Tunakwenda mbinguni, bado tuko hapa ndugu. Masuala ya kwenda mbinguni baadaye, lakini bado tuko hapa.
Mm.
Unayetutizama sasa hivi kwenye TV upo dunia hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuache assumptions zile na mitazamo fulani.
Mtazamo.
Tutakwenda, Mungu anajua. Lakini ndugu zetu Waislamu wanasema inshallah.
Yes.
Lakini sisi sasa hivi tupo hapa. Tuseme mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Hapa.
Kwa hiyo jifunze kunyenyekea kwa namna hii. Mwelewa ni yule ambaye haeleweshwi.
Mm-hmm.
Anayeeleweshwa ana tatizo katika uelewa. Ndio maana walimu wako aina mbili. Kuna mwalimu anayeelezea na mwalimu anayeelekeza. Mwalimu anayeelekeza anakuelewesha, anayekueleza akueleweshi, anakujaza tu, anakukaririsha.
Ndio. Akaweshi. Mm. Yes.
Anayeeleza anakukaririsha, anayeelekeza anakuelewesha. Sasa mwelewa ni nani haswa? Mwelewa ni muhusika.
Anayepokea.
Kama ninavyoongea hapa, ili unielewe, mimi nakuelewesha, lakini usipokuwa na uelewa unielewi.
Forever.
Uelewa ni binafsi.
Mm.
Ndio maana watu 10 unawaambia jambo moja wanatafsiri tofauti. Synoptic Gospel, japokuwa unaweza kutengeneza synod kwa hiyo Matthew, Mark and Luke, lakini wanapishana pia kwa namna moja au nyingine, vitabu tofauti, huyu 28, huyu 16, huyu yani wanapishana maandiko katika content, lakini wote walishuhudia tukio.
Mm. Sister Usini. Mm. Yes.
Kufunga ukurasa, tunakuacha na hili hapa. Mnyenyekevu ni yule ambaye ni mwelewa. Ili ujenge unyenyekevu, kuna element nyeti ya kushikilia. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu alituweka katika sayari ambayo iko chini. Understanding, kuna maneno mawili, kuna syllables mbili. Understanding, sio upstanding. Understanding. Mnyenyekevu mwelewa ni yule aliyesimama kwa chini, sio kwa juu kuinuka, amesimama kwa chini.
Mm.
Mnyenyekevu ni yule ambaye anasoma in real time uhalisi na asili ya kwake. Uelewa unaanzia kwako, uelewa wako unaanzia kwako na ishia kwako. Kwa hiyo mtu yeyote anayemwelewa Jimmy ni yule ambaye anajielewa. Mtu anayekuelewa anajielewa. Ukituelewa unajielewa.
Mm.
Ndio maana ukiwa unaangalia movie, mtu anaruka anataka kudondoka pabaya, utashtuka na wewe unaumia, uko engaged pamoja naye.
Mm.
Tu moja tu, ukiwa unajielewa unaelewa. Ukiona mtu si muelewa hajielewi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu, ili uishi vyema katika ulimwengu huu, upande kwa kudhamiria au la, matendo yatakayoleta mavuno chanya maishani mwako, utazungukwa na mafanikio thabiti. Jifunze leo kujisoma wewe, siwezi nini, naweza nini. Mambo yote unayoyafanya uwe unatambua kwamba napanda, nitavuna. Usisubirie kwamba unakunywa sumu wewe mtu mwingine afe.
Mm.
Wewe unakunywa sumu alafu unasubiria mwingine afe. Kwa hiyo matendo yako uwe aware, uwe responsible. Mtu mwelewa ni yule ambaye yuko self aware, anayejitambua. Madhaifu yako ni yapi? Unajua madhaifu ya watu wengi, unajua madhaifu hadi ya taifa, hadi madhaifu ya kimataifa. Na wewe ukikaa unaongelea madhaifu na mapungufu ya watu wengine, serikali zingine, viongozi wengine, watu wengine wanavyokosea kosea, na wewe. Tumefunga ukurasa hapo. Kumbuka daima, uelewa wako ni wa kwako. Ukikosa uelewa, unafeli katika utendaji, na kwa kudhamiria au la, mavuno yatakao kuja utajuta for the rest of your life, na life itakuwa bitter than ever badala ya kuwa better than ever. Tumefika mwisho kwa leo. Tujifunze kunyenyekea. Mwenyezi Mungu ametuweka katika sayari ambayo iko chini na tunaishi. Ukitaka kuruka, gravity itakurudisha.
Tujishushe, tunyenyekee, kwa maana ya kutambua sisi tu nani, tuna madhaifu kiasi gani. Wasiosamehe ni wale ambao wanadaigi kusamehewa wakati wowote. Kwa hiyo wakosefu ndio wa kwanza kuomba msamaha, kudai kusamehewa. Kama waliotaka kumpiga yule mwanamke aliyefumaniwa mawe, Yesu akawaambia ambaye hana dhambi apige jiwe la kwanza. Wote waliokuwa pale ni wazinzi. Ndugu, wewe una madhaifu mengi, lakini unapokosewa unakuwa mkali, unakuja juu, unataka msamaha, unadai, unahitaji kusamehewa. Sasa anza kujifunza, unaposamehe unajisamehe. Elewa ustahili, hakuna anayestahili kati yetu. Mfano mmoja mfupi tu, Brother Jimmy na ndugu mtazamaji, kuna watu uliteseka sana hadi upate kipato ulicho nacho. Leo hii kusaidia mtu ni shughuli kwako. Unaleta historia, nimeteseka mimi kupata hela. Ndugu, kuna watu wameteseka zaidi yako. Wewe hujateseka kivile, kuna watu wameteseka zaidi yako. Kusoma ni mateso. Mimi nayeongea mbele yako, mimi vyuo ni miujiza tu, kwa sababu baba yangu alifeli kunilipia ada kwa sababu alikuwa hana tena kipato. Niko form 6. Sasa ningakuwa nafikiria kwamba nimesoma kwa shida ugenini na changamoto zote hizo, basi mimi siwezi kukaa hapa Chomoza bila kulipwa fedha nije kuwahudumia Watanzania, wa Kenya, wa Kongo, wa Wanyarwanda, Waganda, wa Burundi, watu wote walioko dunia hii, kwa sababu naelewa kabisa kwamba kuna watu ambao wameteseka, wamesoma zaidi, wamepata shida kusoma zaidi yangu, lakini bado wanajitolea. Kipato ulicho nacho ndugu, ulipewa na Mungu kwa sababu amekuazima ili na wewe urudishe. Mateso yote uliyoyapitia maishani sio kwa sababu ya yale mateso ndio umefanikiwa, bali kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumbuka kwamba matendo sio ya kulipiza kwa wengine. Kwa kuwa niliteseka kupata, watu wengine wastahili kula cha kwangu. Hapo nakosea Akashi principle. Unapanda vibaya. Unaweza ukakuta ulikuwa tajiri, tunaiona sana. Tajiri anakufa, mali yake inabaki nuksi. Ni balaa katika jamii. Familia yenyewe inasambaratika kwa sababu ya kitu ambacho kilitakiwa kiwe baraka.
Kitu ambacho kilikuwa. Yes.
Kuna wazazi, kuna watu wengine anauawa na wakwake, mwingine ana commit suicide. Kipato chako sio cha kwako, umeshikilia. Mateso uliyoyapitia, Mwenyezi Mungu amekupa neema kwa ajili ya wengine. Tukumbuke principle hiyo inafanya kazi. Ukijifunza kumshukuru Mungu kwa maneno, atakupa hali. Ukimshukuru Mungu kwa matendo, kwa sadaka, atakupa mali. Ulivyo ndivyo alivyo. Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Afrika na uongozi wetu wote. Mungu ibariki ulimwengu na urejeshe bilateral relationship kama ilivyo awali siku zote za nyuma, na uponye ulimwengu wote. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wake. Mwenyezi Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu.
Amen.
Mungu akubariki ndugu mtazamaji wetu mpendwa. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Kumbuka hili, amesema mwelewa ni yule mnyenyekevu. Una unyenyekevu ndani yako siku hii ya leo. Kaa peke yako kama alivyosema dokta, jioji mwenyewe. Kumbuka matendo yako yanajirekodi kwenye universe. Mwelewa ni yule mnyenyekevu. Naomba tupate break, na baada ya break atarudi hapa Nabii dada wa
Ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub.